Mm.
Sisi bwana huku tupo vizuri.
Eh.
Tupo vizuri.
Mpekeche mpekeche vipi?
Mpekeche mpekeche hawezi kuwa, kwa sababu utakumbuka kauli ambayo aliitoa Vladimir Putin mwezi wa 5 mwaka jana 2022.
Mm.
Alisema ya kwamba yeye mwenyewe alisema ya kwamba watailinda Urusi milele majimbo na mwaka 2022 mwezi wa 10 tarehe 30
Kwa damu zao. Mm.
alisema yeye mwenyewe kwamba majimbo yote ambayo yamejiunga upande wa Urusi ni majimbo yake.
Mhm.
Kwa hiyo yote atakayethubutu kuyavamia majimbo hayo basi ajiandae kwa kipigo ambacho kitakuwa hakina mwanzo wala mwisho, kwa sababu majimbo ni majimbo.
Okay.
Kwa hiyo bado ni mpekeche mpekeche huko nchini Ukraine. Lakini taarifa ambazo zipo ambazo zimetolewa ni kwamba Ukraine anajiandaa kuondoa vikosi vyake Bakhmut
Mm. Okay.
kwa wiki chache zijazo au kwa siku chache zijazo, sababu mpaka sasa hivi ni kwamba amezidiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wanasema pia mambo pia ya satellite hazifanyi kazi vizuri kwa upande wao, lakini pia mawasiliano kati ya wanajeshi kati ya kamandi moja kwenda kamandi nyingine pia mawasiliano sio mazuri sana, lakini pia uhaba wa silaha pamoja na support kutoka upande wa Kiev pia sio nzuri sana.
Mhm. Eh. Mhm.
Lakini pia mashambulizi yasiyokwisha usiku na mchana, jua linyeshe mvua, jua liwake mvua inyeshe, lakini bado wanapigwa tu, kwamba adui amepata nguvu, wanashambulia mara kwa mara. Yaani ndio maana wanachukua kama ni maroboti hivi. Kwa hiyo kasi ya kundi la Wagner na vikosi vya Urusi imekuwa ni kubwa kuliko vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakizoea.
Okay. Mm.
Kwa hiyo maana kasi ni kubwa mno. Kwa hiyo hii imepelekea kwamba wanajeshi wa Ukraine wamezidiwa nguvu pakubwa, na mwisho wa siku ni wazi kwamba wameona ni bora tu wakubali aishe ama Afrika kombe mwanaharamu apite. Unajua Mwakilembe wanasema Waswahili ya kwamba mkataa pema pabaya panamwita.
Mhm. Eh.
Walipewa ofa mara kadha wa kadha, bwana ondokeni, ondokeni, huyu bwana Mrusi sio mtu wa kawaida, ondokeni. Lakini wakapuuza ya kupuuza.
Kando.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba anayepuuza ya wazee basi mabaya anamwita.
Eh.
Kwa ndicho ambacho kinaendelea kwa mambo ni magumu sana kwa Ukraine, na Marekani ameendelea kumsaliti Ukraine.
Aha.
Yule ni msaliti mkubwa.
Mhm.
Ametoa kauli yake leo ya kwamba mtu yoyote ambaye anamiliki ndege za F_16 basi anaweza kupeleka nchini Ukraine, lakini sisi hatupeleki kitu.
Mm. Wakati yeye ndo alikuwa amewaambia hawa washirika wake kuwa twendeni tukamsaidie Zelensky kumuondoa Putin madarakani.
Yeye ndo alikuwa ameongea hivyo, lakini mwisho siku ni kwamba
Amegeuka tena.
amesema kwamba yeyote ambaye anazo ndege za Tu-16 basi apeleke tu, anaweza akapeleka huko, lakini sisi kama Marekani hatupeleki.
Eh. Kwa nini ameshtuka?
Unajua Mwakilembe, Marekani na migogoro mingi duniani, na ndo hoja ile ile ya kwamba Marekani ana mpango wowote,
Mhm. Sawa.
na watuelewe vizuri hapa, kwa sababu huu ni mwezi wa pili, mwezi wa kwanza.
Mm.
Mungu akitupa uzima huko mbeleni, mwezi wa 5, wa 6, wa 10, ya kwamba tulishazungumza kama tulivyozungumza mwaka jana mwezi wa 3, ya kwamba Marekani yeye hana mpango wowote dhidi ya Ukraine, isipokuwa amefanikiwa kuufanya ugomvi huu kuwa dunia nzima.
Eh. Ndio. Mhm. Eh.
Wamesema mtu yoyote mwenye uwezo wa kusaidia Ukraine aende, lakini kwa nini amekataa?
Mhm.
Kwa sababu Marekani ana mambo mengi makubwa, ana migogoro mingi duniani, ana maadui wengi pia.
Sawa. Mhm.
Sasa hawezi kutoa kila kitu, hawezi kutoa kila kitu Mwakilembe, hawezi.
Mm.
Na hakuna mgogoro wowote ambao Marekani aliwahi kupeleka ndege zake hatari kama msaada.
Mhm. Sawa.
Zile ndege sio za msaada, zile ni za kwao wenyewe, zile ni kwa ajili ya American Forces, Ni kwa ajili ya USAF ya Amerika wenyewe, za kwao, kwa ulinzi wao wenyewe.
Mm. Mm. Eh.
Wakipeleka labda atokee rais mpumbavu ambaye ana akili timamu ndio atoe ndege zile kama msaada, rais mpumbavu.
Eh.
Lakini pia vile vile Biden sio mwenye maamuzi ya mwisho chini Marekani.
Eh.
Kuna wenye Marekani, kuna wenyewe wenye Marekani yao wenyewe.
Mwakilembe, ni hayo tu.
Tuangalie tena. Kwa hiyo ina maana Zelensky yuko, yaani tuseme yuko mbioni kusarenda sasa, kwa sababu kama akiondoa majeshi yake huko Bakhmut, alafu itakuwa kuwaje?
Mwakilembe yuko mbioni kusalenda. Atasalenda mara ngapi? Atasalenda mara ngapi? Kwa sababu kinachoendelea hapo nchini Ukraine ni titi for tat. Yeah? Ni titi for tat hapo nchini Ukraine. Asalende mara ngapi? Amekwisha kubali, sema tunasubiri muda. Kwamba umesema Zelensky yuko mbioni kusalenda.
Ndio.
Nikakwambia hivi, Zelensky atasalenda mara ya ngapi? Ameshakubali matokeo Mwakilembe. Ameshakwisha elewa mchezo, ameshakubali kwamba sasa Marekani ameshakubali. Wewe Zelensky ni nani? Kwa hiyo kilichobaki ni muda tu.
Ndio.
Ni muda tu ndio umebaki kwamba sasa kwamba jamani tumekubali. Kama anaondoa vikosi vyake Bakhmut, anarudi nyuma. Lakini hii ya kuondoa vikosi Mwakilembe sio kushindwa vita. Inabidi pia tutoe angalizo kidogo hapa. Hii ya kuondoa vikosi vyake sio kushindwa vita. Utakumbuka pia vile vile Urusi alishakuondoa vikosi vyake huko Dnipro.
Ndio.
Urusi alishakuondoa vikosi vyake huko Kharkiv. Kwa hii ya Urusi inaitwa regrouping. Kuna withdrawing and regrouping. Lakini huenda Zelensky anachokifanya ana withdraw.
Okay.
Hafanyi regrouping, yeye ana withdraw. Sababu ukisha withdraw sehemu ambayo Urusi anaitaka, ikumbuke Bakhmut ni Donbass. Bakhmut ni Donbass ile. Kwa anapo withdraw asitegemea atarudi tena kuchukua ile eneo.
Ndio.
Ni ngumu. Ni ngumu mno sababu Donbass yote ile ishapiga kura kama wao wako upande wa Urusi, ni sehemu ya Urusi. Kuna withdrawing and regrouping. Lakini anachokifanya yeye Zelensky ni withdrawing without regrouping. Kwamba huenda pia ana withdraw arudi nyuma kidogo kwa sababu amezidiwa, adui amepata nguvu, hali ni mbaya, ni sawa, sababu ili kuepusha maafa mengine, mauaji sio na lazima, unaondoka tu.
Ndio.
Lakini hata hivyo mimi nilitegemea kwamba angeshaondoa zamani sana.
Sawa.
Lakini cha leo ni kwamba wazungu ni wabishi, hata wafie huko. Unapoona adui amekushinda nguvu, ondoka. Kwa nini uanze kung'ang'ania? Ondoka tu. Hata yeye ametembea tembea, anazidi kupoteza watu. Mwisho wa siku sasa wanafanya mobilization. Mwakilembe sasa hivi kuna msako wa nyani ngedere ya poni nchini Ukraine. Kuna msako wa nyani ngedere ya poni nchini, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba wanakamata vijana mtaani kwa nguvu.
Waende wakapigana.
Sio kwa ombi, kwa nguvu. Sasa nakuuliza, huyu Zelensky na shida, huyu Zelensky ni kuua huyu.
Tena.
Huyu Zelensky watakuja kumuua. Kwa sababu hata kifanya watakuja kumuua tu.
Na unakusanya vijana
Yani no sooner no later, asipokuwa makini, huu mwaka ni mwaka wa kujitafakari. Anatakiwa atakuja kuuawa ama kufukuzwa nchini.
na ni ukweli, kwa sababu ukiangalia askari wa Ukraine ni miaka 14, 15, 17 mpaka 20, na ni watoto wadogo, yani vijana wadogo.
Sasa hao ni maaskari au unapeleka vibaka kwenye vita?
Hapo sasa.
Unapeleka vibaka au unapeleka maaskari?
Alafu waende huko wakakutane na Wagner waliojifunza mafunzo ya kikomando.
Nasema hivi, atakubali mara ngapi? Sababu wameshazidiwa. Unaambiwa Urusi kumbe hakuwa amekusanya wanajeshi 300,000. Kumbe Urusi alikuwa amefanya mobilization ya wanajeshi 500,000.
Okay.
Sasa taarifa nakupa hizo Mwakilembe kwamba 300,000 ulikuwa ni kuandaa ulimwengu kwamba tumesitisha mobilization, lakini Urusi alifanya mobilization ya wanajeshi 500,000. Sasa Mwakilembe, huyo ni mwenzako? Huyo sio mwenzako. Wamezidiwa, maji yapo shingoni, yani hali ni mbaya mno. Hali ni mbaya mno. Sasa taarifa ni kwamba anaondoka Bakhmut.
Ndio.
Anaondoka ni kuepusha mengine mengi.
Kwa sababu mkataa pema pabaya panamwita, alisema wahenga.
Uh-huh.
Unajua wahenga hawa, wahenga ndio amri kumi kwa Afrika. Usiposikia ya wazee basi pabaya panakuita.
Uh-huh.
Kwa ameshauriwa kwamba alishashauriwa tangu mwaka jana.
Ndio.
Si unaona tu, yaani unaona tu hata kama uoni picha pia uoni kwamba adui kapata nguvu.
Mhm.
Wengi na wameongeza vikosi kutoka 20,000 mpaka 40,000, kutoka 10,000 mpaka 50,000, uoni?
Mm.
Kwa hiyo asipoondoa basi akubali maafa, akubali vifo. Kwa siku wanajeshi 100 mpaka 200 wanakufa nchini Ukraine.
Mhm.
100 mpaka 200 wanakufa nchini Ukraine. Sasa wewe ni nani ukatae hayo?
Ah.
Wewe ni nani usiepushe mabaya? Kwa nini ukatae pema angali kifo kinakuita?
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwa huko tunapozungumzia swala zima la Bakhmut, Bakhmut tayari iko mikononi mwa Urusi.
Mm.
Hakuna sehemu ambayo Zelensky anaweza akapita.
Mhm.
Amezidiwa vibaya mno. Marekani ameshamsaliti. Na tunawaambia kwamba Marekani hana mpango wowote na Ukraine.
Mm. Mhm.
Watu wanafikiri tunadanganya. Marekani hana mpango wowote na Ukraine. Hawezi saidia mpaka mwisho ya nchi.
Ndio.
Haipo katika mipango yao, haipo.
Kaliingilia tu.
Mwaka jana swali aliingilia, lazima afanye hivyo. Unafikia ataendelea kusaidia.
Na kule zinda hiyo kulikuwa na maabara hizo za Marekani huko, wanasema sisi tunafanya nini, tumeweka maabara kwa ajili ya utafiti wa magonjwa yasiyojulikana.
Magonjwa yapi? Hizo maabara hayo magonjwa sikatafitie kwako.
Ah, wanataka kutafitia hapo.
Hayo maabara Mwakilembe, kama sio uchokozi ni nini? Ndio maana mataifa mengine hayawezi kudumu kwa miaka 100 au 300 hapa kwa sababu wanaenda kinyume na misingi ya nature.
Mm. Uh-huh.
Marekani na ardhi kubwa kuliko Ukraine.
Uh-huh.
Marekani na ardhi kubwa kuliko Ukraine. Kwa nini sasa yeye asifungue maabara kwake?
Uh-huh.
Yaani mambo tu ya kawaida. Wewe una nchi yako kubwa, kwa nini hizo mambo usifungulie kwako?
Unaenda kuzifungulia nchi nyingine.
Ukafungulie maabara huko nchi nyingine. Eti magonjwa yasiyojulikana. Sio magonjwa yasiyojulikana. Hizo maabara ni maalumu kwa ajili ya kutengeneza bio weapons. Bio weapons ama biological weapons kwa ajili ya kumshambulia adui yako.
Ah. Ah. Yes.
Sasa na hizo Mwakilembe, hizo maabara ziko Donbas, ziko Donbas.